Nimekuja leo hii hapa Napoli kwa sababu au kwa malengo maalum kama mwenyekiti wa jumuiya ya Napoli alivyosema. Lengo kubwa ni kuja kuungana nanyi wanajumuiya wa Napoli na wanajumuiya wote wa jumuiya zingine za nchini Italia na Ugiriki, ndugu jamaa na marafiki wa mpendwa wetu marehemu Bakari Shabani Bakari. Nimekuja kwa niaba ya Balozi Mahmoud Thabit Kombo ambaye kutokana na majukumu mengine ya kiserikali ameshindwa kuja hii leo kuja kuungana nanyi au kuungana nasi katika siku hii muhimu ya kumwaga mpendwa wetu. Vile vile tumekuja kuleta salamu za rambirambi za balozi kama nilivyotangulia kusema, pamoja na wanaubalozi wote wa ubalozi wa Tanzania mjini Roma kwa msiba huu mkubwa ambao umetufika sisi sote ghafla, naweza tukasema, lakini anasema mapenzi ya Mungu ndivyo yalivyo. Mungu akiamua, Mungu alituleta duniani na kuna siku Mungu ataturejesha huko tulikotoka. Kwa hiyo kwa kifupi, kubwa ni hilo, kuja kuungana nanyi na ubalozi. Kwa niaba ya ubalozi amesema kwamba nilete salamu zake nyingi nyingi sana kufuatia msiba huu wa mpendwa wetu Bakari Shabani Bakari. Ubalozi kama ulivyohada upo bega kwa bega na jumuiya zote na wanajumuiya wote wa nchini Italia na maeneo mengine ambayo ubalozi wetu unawakilisha. Huko Ugiriki kuna Croatia, Slovenia, Cyprus, Malta, Montenegro pamoja na North Macedonia. Hao wote tunaendelea kushirikiana nao kwa hali na mali katika mema na mabaya kama haya ambayo ya misiba yanatukuta hapa na pale. Kwa hiyo pokeeni salamu hizo za familia ya ndugu yetu ambaye ameondokewa na mwenzake kwenye maisha haya. Hili ni pigo kubwa kwake, lakini kama nilivyosema, mapenzi ya Mungu yametimia. Kwetu kubwa ni kuendelea kumuombea ndugu yetu Bakari Shabani Bakari ili aweze kumuondolea yale yote ambayo hakuyafanya vizuri labda katika maisha haya, basi amweze kumrehemu huko aliko. Lingine kubwa ni kumwombea mwenzake ambaye amemwacha katika ulimwengu huu, katika dunia hii, ili aweze kuwa na moyo wa ujasiri, wa imani na matumaini kwamba ipo siku atakuja kukutana na mpendwa wake huko ambako sisi sote tunatarajia kufika au kwenda siku moja. Lingine, nipende kuchukua nafasi hii kushukuru sana uongozi wa jumuiya ya Napoli, wanajumuiya wa Napoli na jumuiya zingine zote kwa kuratibu na kuandaa hafla hii ya leo ya kumuaga mpendwa wetu Bakari Shabani Bakari. Tunawapongeza sana. Muda ukuwa mrefu sana katika maandalizi haya, lakini wote ni mashuhuda wa nini kimefanyika hadi hii leo ambapo mwenzetu anatarajia kusafirishwa kurudi nyumbani. Hongera sana na shukrani nyingi sana kwa uongozi na wanajumuiya wa Napoli na jumuiya zingine kwa ujumla. Vile vile nipende kuchukua nafasi hii au fursa hii kutoa wito kwa wanajumuiya wote wa Napoli na jumuiya zingine zote ambao wako hapa kuendelea na moyo huu wa kiungwana na kizalendo, kwamba tunapofikwa na jambo lolote, liwe la msiba, liwe la furaha, tuweze kushirikiana katika hali zote, kwa sababu ndio uungwana, ndio Utanzania wetu, ndio utamaduni wetu wa Tanzania. Popote pale tulipo, lolote likitupata, tunashirikiana kwa hali na mali, na ushahidi ndio huu. Kama mwenzetu asingeishi vizuri na wenzake, sisi hapa tusingekuwepo leo. Kwa hiyo kwa umati huu Na wengine najua kwamba wana shughuli zao zingine wasingeweza kufika hapa mahali hapa, lakini wanajua wapo nasi katika swala hili muhimu. Kwa hiyo wito kubwa ambao balozi nao ameniagiza ni ulete kwenu ni hali ya kuendelea kushikamana katika hali zote. Tuko ugenini, lakini tukiungana tutajihisi kama tuko nyumbani Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na niendelee kutolea tena pole nyingi kwa mfiwa, kwa wanajumuiya na Watanzania wote wa nchini Italia na maeneo mengine ambayo tunawakilisha ubalozi wetu wa mjini Rome kwa msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu Bakari Shabani Bakari. Asanteni sana kwa kunisikiliza.